Mwenyezi Mungu aliuchagua mji wa Makka akaufadhilisha kuliko miji yote juu ya mgongo wa ardhi. Baada ya mji wa Makka akaufadhilisha mji wa Madina, ndiyo maana ikaitwa Al-Haramain. Hakuna pahala ambapo kwamba pataitwa juu ya mgongo wa ardhi sehemu ya hizi sehemu baada ya Makka na Madina na Baitul Maqdis iliyoko Filastini. Mji wa Makka, baba yetu Ibrahim aliombea dua mji wa Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallama anafukuzwa kutoka katika mji wa Makka, anatafutwa yuko hai ama amekufa. Anaondoka katika mji wa Makka, anasimama juu ya mlima, anautizama mji wa Makka, na huku anabubujikwa na machozi, anasema wallahi, lau watu wangu hawangenitoa katika huu mji nisingelitoka, lakini lisilo na budi hubidi, lakini maji yamezidi unga. Huyo akaenda zake Madina. Masihu Dajjal atatembea dunia nzima, lakini hatodhubutu kuingia Makka, hatodhubutu kuingia Madina. Mtume anasema wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun, na Madina ni bora kwao lau wangalijua. Mtume anasema yeyote ambaye kwamba anaweza filia Madina na afilie Madina, siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama.